Niaje, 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 niaje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia kumwaga yote leo, basi Harmonize kayamwaga yote,
Ninalimwaga, ninalimwaga mwaga. Mambo ni moto. Kayamwaga of course, kaongea mengi. Kaongea na yeye mwenyewe akasema kwamba leo naongea yote ili sie tena kaongea ili swala sehemu yoyote. Yaani anaamua kuongea yote isitokee haji tena kurudia kwamba sasa tena kuhusiana na nini nini nini, yani haongei tena.
na Harmonize akishaongea harudi.
Kwa kashaongea, kashaelezea yote, kamaliza. Anaendelea kumwaga.
Harmonize anadai hakuna aliyekuwa na, hata mimi nasema, hata mimi mwenyewe nilikuwa simo kwa watu ambao walikuwa wanaelewa mkataba ambao Harmonize alikuwa nao pale Wasafi,
Sawa sawa, hata mimi mwenyewe leo ndo nimejua mkataba ulikuwaje. Kwa mpaka hapo nimeshapata picha, huenda pia hata wao waliopo sasa hivi wako hivyo hivyo. Wako hivyo hivyo. Yani au kama sio hivyo basi kunaweza kuna tofauti fulani hivi nini na mkataba wake ana sign, lakini unaambiwa kwamba mkataba ni siri yako.
kwa sababu si kila mtu aga na mkataba wake.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kuambiwa kwamba wewe usiweke hivi, usiweke public vitu kama vile labda, kwa sababu ukimwambia kwamba mimi labda mkataba wangu nakatwa 30% au mimi nakatwa 60%, ataanza kujaji, mbona wewe unakatwa hivi, mimi nakatwa hivi, haiwezekani. Twende ka react. Kwa mikataba huenda ni siri ya mtu, wanajuana, kila mtu anakatwaje, wenyewe ndo wanajua.
Harmonize bwana amemwagika. Haya, tumsikilize hapa.
Mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wake. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, anachukua 40,000. Unajua hiyo? Ina maana nikifanya show nikilipwa milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza muziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida. Nilikuwa nishaamua kumove on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Ndio. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba.
Kwa manake
Manake msanii anachukua 40%, management inachukua 60%.
alafu 60%. Parefu. Parefu sana ise. Lakini inategemeana pia na agreement ambayo umeweka, ni vitu kama vile.
Lakini kwenye 60% manake mule mule na video zako akutengenezee,
Sijajua kama ni hivyo.
nyimbo zako, ya of course video akutengenezee wao, nyimbo wakutengene nali kurekodi audio wa rekodi wao, au sio? Ndio maana hata ilitokeaga kipindi akasema kwamba Harmonize yeye alikuwa anapewa pesa na Sara, anaenda kushuti video kabla kwa sababu kila msanii kuna ratiba kwamba bwana, budget iliyopo sasa hivi ni ya Mbosso.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Kwa maana yake kama ni Rayvanny tulia kwanza.
Hatua ya kwanza.
Budget ikishaisha Mbosso akamaliza yake, anafuata tena budget ya Rayvanny. Zuchu tulia kwa. Sasa yeye Harmonize alikuwa anachukua pesa yake, anapewa na Sara na ya kwake pia anaongezea, anaenda kushuti video kabla zamu yake haijafika. Video inatoka na nini anafanya, alafu baadaye ndo anakuja kumlipa.
Kumlipa.
Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kwenye hizi labda let's say labda nimepata milioni 10, milioni 10 napewa milioni 4. Hii milioni 4 napambana kukuza mziki wangu.
Kukuza mziki wangu.
Kukuza mziki wake ndo aje, ndo hivi. Sometime msanii kama msanii unatakiwa ujiongeze. Upo ndani ya record label lakini wasanii unataka kufanya na Burna Boy, jiongeze mwenyewe.
Sasa kuna kitu kimoja nataka niulize. Kuna yule mmoja mshikaji producer alikuwa ni wa Harmonize, si nani Bonga, si ni Bonga. Ambaye alikuja akaanza kulalamika Harmonize namdai hela nyingi amenizuru, ni Bonga?
Bonga.
Bonga. Sasa yule mshikaji alilalamika amefanya kazi nyingi sana za Harmonize, lakini Harmonize hampi pesa. Kwa hiyo ni kwamba uongozi ulikuwa unatoa pesa, Harmonize anaweka mfukoni, au ilikuwa ni jukumu la Harmonize kumlipa. Inaonekana ni kama vile pesa inatakiwa itoe, Harmonize ndo atoe pesa. Kwa hiyo wewe ni producer wangu.
Sasa Harmonize sisi. Oh.
Wa pale Konde Gang.
Ile ilikuwa si before kwa sababu kuna kazi, kwa mfano never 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 give up, alisema kwamba kama never nimetengeneza hajanilipa hela, ngoma imeenda viral na ukiangalia kwa bado iko Wasafi. Umeona? Kuna ngoma pia ambayo ametengeneza.
Na mimi kitu ambacho nimsikia yule jamaa sijaelewa, lakini ulisikia vipi? Mimi nimsikia si album si Afro East ile.
Yaani yule jamaa si ndio yule ambaye alisema kwamba nitengeneza never imeenda viral. Umeona?
Ile Afro East alisema Harmonize kwenye ile album ameshiriki mara nyingi, si ndivyo? Lakini pesa zake hajalipwa. Hapo ilikuwa ni msanii kama msanii yeye Harmonize. Lakini pia kutokana na hilo swali lako kwamba labda producer anafanya kazi na Mbosso, si ndivyo? Kazi imeenda viral, lakini analalamika kwamba why Mbosso hajalipa na hailalamikiwa Wasafi. Mbosso anapewa pesa. Yani iko hivi, Mbosso anapewa pesa sawa na management. Bwana, hii hapa hivi pesa ya kurekodia audio. Hii hapa pesa ya kurekodia video. Au sio? Anapewa Mbosso. Sasa yule producer anapokuwa anafeli kule kulipwa, anayedaiwa ni Mbosso, haidai management. Ye management kama Mbosso ameenda kurekodi pale, hajapewa pesa na management, hiyo ni kosa la Mbosso. Ila producer anatakiwa amdili nani? Msanii aliyefanya naye kazi.
Okay.
Umenielewa pale hivi? Kwa maana yake yule kama ni Bonga kusema Harmonize hajanilipa pesa, maana yake Harmonize yeye kama alikuwa ni kule WCB, maana yake alikuwa anatakiwa yeye ndo apewe pesa alafu ndo akarekodi.
Apewe pesa.
Sio kwamba eti management inampelekea producer pesa alafu anakupa msanii alafu msanii unaenda kurekodi.
Okay.
Lakini ndo hivyo kwa maana yake Harmonize kwa pale WCB mkataba ni 40% kwa msanii.
Asilimia msanii kwa Harmonize, according to Harmonize yeye alikuwa anapata asilimia 40.
Lakini ni kubwa.
Ni kubwa ukifanyia mchakato ukifikiria, lakini pia ni ndogo kwa sababu kama wewe hapo umefanya show umetunga, tunaanza kuongelea kwa sababu hizo ni za show, hatujui YouTube inakuwaje kwenye digital platform zote zile inakuwaje mapokeo kama ni hivyo hivyo.
Na mimi naona sitaki kuongea lakini sitaki kuingilia mkataba. Lakini mimi nilikuwa najiuliza manake kwenye ile milioni kama amepata milioni 10, ile milioni 4 yake manake yeye haiweki kwenye video wala haiweki kwenye audio yoyote atakayotaka kuitoa.
Okay.
Wale ndo wanatoa. Mimi naona
Kama ni hivyo, yani unajua mambo unajua yani mambo ni moto.
kama ndivyo unaionaje? Kwamba kwenye 60% inachukua management, lakini
Yani Sasa unajua ni kwamba sawa, labda let's say umenipa pesa nikaenda kurekodi nikashoot video nini, labda nikagharimu milioni 20, halafu ngoma ikatembea, ikawa YouTube ikafanya vizuri, pesa zikawa inaingia kila mwezi, nanipa 140, nikaenda kupiga show, yani hivyo, yani unajua zile nyimbo zangu zote nikipiga show, pesa mnakuwa mnachukua vile, yani vile unajua unaona kabisa kama ni pesa fulani ambayo unakuja unapata ndogo sana wewe, umeona? Kwa mfano unajua kadi pesa inavyozidi kuwa nyingi ndio unakuja kuona kama mbona kama vile mimi napigwa sana.
msanii ikiwa kawaida unaona kawaida
Let's say umeingiza unakaa vile ni ndogo. Kwa mfano umepiga milioni ngapi tufanye milioni 200.
100, milioni 100 ili upate hesabu sahihi.
Tufanye milioni 200 wanachukua milioni 140 wenyewe, hapo unabakiza milioni 60. Imagine. Hapo unaweza ukatoa machozi useme, nimekuja na begi kubwa hivi alafu yani wenyewe wamechukua
Hamna bwana. Milioni 100 sawa, wenyewe wanachukua milioni 60, wewe unachukua milioni 40, milioni 200 sawa, wenyewe wanachukua milioni 120, wewe unachukua milioni 80.
Milioni 60. 200 kwa milioni 120. Alafu wewe ni milioni 180, unabaki 80. Bado tu parefu unasema kwa yani zile 200 zote imebakiza tu hizi.
Watu ni tamaa.
Hamna, yani unajua unaanza kuwaza yani ndio hizo aga zinachochea sana mtu kuacha kazi. Kwa sababu kusema mwangu mbona nimefanya kazi kubwa sana, nimepiga kule hadi koli nauma sasa hivi.
Kwamba umeingiza begi kubwa.
Alafu tena hapa itakuwa niende sehemu fulani, je, nimeingiza milioni 200 alafu mimi wananipa hiyo 80 tena bado sema iseini hapa. Inakatisha tamaa of course, lakini mambo ya mikataba hawezi kaingilia sana kwanza kuongea kwa sababu ulikubali mwenyewe miaka 10 kasaini na mkataba kapewa ukakubali mwenyewe.
Harmonize kwanza alikuwa hataki mkataba.
Akawa anataka aishi milele kwa sababu ya furaha tu ile kwamba mimi nimeingia hapa nini nitatoboa vitu kama vile, umeona?